Inna dhikra Allahi yurdi rrahmana, hakika jambo la kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula, hili ni jambo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo la kumfurahisha Allah jalla fi ula. Wayazidu limana, na linazidisha imani ya Muislamu jambo hili. Wayatrudu shaitana, na vile vile linamweka mbali shaitani. Yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula mara kwa mara, kitendo hichi cha kumtaja Allah jalla fi ula kinasababisha yule sheitan awe mbali na wewe, akuone wewe ni adui yake. Wayuzilu lhumuma wal ahzana, na jambo la kumtaja Allah linaondoa mawazo, linaondoa huzuni, linaondoa ile misongo ya mambo ambayo ipo katika kichwa chako na moyo wako. Unapokuwa una kawaida ya kumtaja Allah jalla fi ula mara kwa mara, ile huzuni, mawazo uliyokuwa nayo huwa yanakuwa mbali na wewe. Wayamlau nafsa bisururi waridwan, na jambo hili linajaza katika nafsi ya Muislamu, nafsi ya mwanadamu furaha na kuridhika na kutosheka na kukinai kwa kile ambacho Allah amekukadiria katika maisha yako. Fayahya alqalbu min mawatihi, jambo hili linakwenda kuhuisha moyo wa mwanadamu, kuupa uhai moyo wa Muislamu kutokamana na ule moyo ambao kwamba uliokuwa umekufa, kwa sababu moyo ambao uliokufa, ili uweze kuupa uhai kwa mara nyingine, unatakiwa uwe na sifa ya kumtaja Allah mara kwa mara. Fayakunu sababan linashati albadani wa quwwatihi, inakuwa ni sababu ya mwili wa mwanadamu kupata nguvu na kuwa mchangamfu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wadhikru man u'tiyahu ittasala, na hili jambo la kumtaja Allah na hili jambo la kumkumbuka Allah, yoyote ambaye atakayepewa afahamu amepewa mawasiliano yake yeye na Allah jalla fi'ala. Ibn al-Qayyim anasema yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kumtaja Allah ajue amepewa mawasiliano, amepewa kauli ya kuzungumza na Allah jalla fi'ala. Wadhikru man u'tiyahu ittasala wa man muni'ahu uzila, na yule ambaye atapewa jambo la kusahau dhikri, yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumsahau Allah jalla fi'ala, afahamu ya kwamba amewekwa mbali na mawasiliano ya Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikina Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, haya maneno utakwenda kuyapata. Waman dhakara Allah, na yoyote mwenye kumtaja Allah, dhakarahu Allahu wa kana ma'ahu, Mwenyezi Mungu na yeye anamtaja na anakuwa pamoja naye. Wakati ule umekaa, tadhkurullaha, unamtaja Allah jalla fi'ala. Wakati unamtaja Allah jalla fi'ala, kumbuka Allah yuko pamoja na wewe, na wakati huo Allah na yeye anakutaja wakati unamtaja yeye. Kama jaa fil hadithi al-qudusi, kama ilivyokuja katika hadithi al-qudusi.
Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ana inda dhanni abdi bi, mimi Allah nipo katika dhana ya mja wangu pindi anaponidhania mimi Mola wake kheri, pindi anaponidhania mimi Allah kheri. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nipo pamoja naye pindi anaponitaja na kunikumbuka. Fa in dhakarani fi nafsihi, atakapoamua kunitaja katika nafsi yake mwanadamu huyo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na anapoamua kunitaja katika mkusanyiko wa watu, katika jumuiya ya watu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nami nitamtaja katika mkusanyiko uliokuwa bora kuliko huo. Huyo ni Allah jalla fi ula. Wakati ule umekaa peke yako unamtaja Allah katika nafsi yako, Allah na yeye anakutaja katika nafsi yake. Na vile vile unapomtaja ukiwa na watu, uko na group, kumbuka Allah anakutaja akiwa na mkusanyiko uliokuwa bora kuliko wa watu hao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7405, Muslim kaipokea kwa nambari 2675. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 8137.